Achana ile thamani ya milioni 30, uwezo wa kuitoa kwa wakati hiyo milioni 30. Umegusa ishu ya Lameck Lawi, umegusa ishu ambayo Simba walitaka kuvunja mkataba wa Awesu, kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika kwa mujibu wa mkataba na kile ambacho wao walitaka kumlaghai kumpa ili akavunje. Kwanza tuna ishu ya uelewa wa vitu hapa. Young Africans of course wana spin issues, wanajua kwamba wanachokifanya ni kuwachanganya Simba, ni issue ambayo wanaispin, lakini the way ambavyo hata wao wanajitokeza, mwanasheria na taaluma yako unajitokeza kuzungumza jambo ambalo unajua kabisa ukweli wake. Yaani mpaka inafika malipo hukufanya, muda wa kujaza ili upate leseni ya mchezaji kuomba release letter kwenye mfumo hukuomba. Manake zingegongana maombi ya release letter, hata TFF wangeshtuka wakati wanairuhusu kuingiza kwenye system.
Tungesema kuna jambo hapa. Yeah.
Manake kama Young Africans wangekuwa wamekamilisha kwa Kagoma na Fountain Gate zingegongana.
Asingeruhusiwa.
Unaelewa?
Afu mchezaji
TFF asingeruhusu.
Singida TFF wangeupokea ule mgogoro kwamba wewe kaa pembeni. Sisi zishatokea hizo scenario za timu mbili kuomba release letter kwa wakati mmoja, watu wanaweka pembeni kwanza, wewe shughulikia masuala yako ya kimkataba, mkimalizana tutatoa. Yaliwahi kutokea Mbuyu Twite, yes, huko nyuma na wengineo.
Mbuyu Twite.
Rishongasa pia.
Kwa scenario hizo Ibra, unagundua thamani ni ndogo ya wachezaji, lakini hata hivi vilabu ambavyo tunavita ni vikubwa, kumudu tu kuitoa kwa wakati imeonekana ni changamoto kuanzia kwenye hili dirisha na nyuma kidogo.
Yaani Yanga wao walijua
Je, mabilioni tunayozungumza ni nini?
sasa na Ibogasti kwenye thamani za wachezaji wetu na ulipaji wa fedha.
Yes. Yeah. Yeah.
Juzi imekuja issue ya Israel Mwenda, nchi ikasema aise tuna hela.
Hey. Mm.
Israel Mwenda 300, 320,
Hey.
340.
340, kapigwa 140, kaja kamaliziwa 60, 200.
Yeah. Mm. Yeah.
Ghafla huja kusikia Kagoma, Kibabage.
Mm.
Tena kaka, hiyo ni transfer fee unajua.
Hey.
Yeah.
Hiyo ni transfer fee.
Free.
Si ndio?
Yeah.
Hela ya uhamisho wa usajili milioni 30.
Yeah.
Timu kwa timu.
Timu kwa timu zinafanya hiyo biashara.
Yeah.
Kidogo imekuja. Mimi jana nilikuwa X kule na message za baadhi ya watu wakasema kaka,
Na hata kuja kuizungumza
Japo Ibra za kikachero ni kwamba Simba kalipa 70.
wachezaji wetu wazawa ndio hivi. Kalipa 70.
Yeah.
ndio anachosema kwenye biashara.
Haya.
Of course kwenye biashara kuna kupigwa ukizubaa. Tuseme kama Yanga alifanikisha kwa hizo milioni 30 na walikuwa wameelewana, of course Yanga alitumia akili, unampongeza kwenye biashara, alitime vizuri kwamba akawa amepata kwa hiyo advantage, lakini thamani ilivyokuja kupanda Simba hata timu nayo ikashtuka. Kaona sasa huu mzigo umekuja, afu huyu kavunja kipengele.
Lakini Elbo, inawezekana hizi signing on fee wanazolipwa wachezaji ndizo ambazo huwa zinatushtua, lakini inawezekana sisi kwenye, kwa sababu unajua kwa bahati mbaya sana Tanzania biashara ya timu kwa timu huwa haifanyiki.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Wachezaji wengi wanasajiliwa wakiwa huru.
Mara nyingi huwa ni kumaliza mikataba, yes.
Mwaka jana tumeiona moja ile ya Faisal.
Yes.
Ile ya Faisal
Sana sana Coastal
Yeah, ilikuwa milioni 100 sijui 200.
ambayo ile nayo
amekuwa vizuri, yeah.
Yeah.
kwenye details haina ukweli,
Yeah, haina
Ina ukweli. Sana sana wanaofanya biashara nzuri ni Coastal.
ina lega lega.
cost.
Costa pigwa 100 ile.
Coastal mara nyingi wamekuwa wakifanya biashara nzuri.
Yeah. Ya Sopo.
Mtibwa mara kadhaa wanafanya biashara, lakini mara nyingi huwa ni kumaliza mikataba.
Kaka ile ya kina Jobu, ya kina Kibabage ile. Ile nayo dili ilikuwa kama hivi.
Yes. Yes, unaelewa?
Ile si mpaka nani msemaji alikuja baadaye kusema kwamba tunawadai Yanga hawalipi.
Yeah. Na ndo hapo sasa ulivyosema Coastal sio ya kuichukulia poa, ina watu. Kwa hiyo sasa cycle ya mpira wetu Ibra, unakuja kugundua ni watu wachache sana ambao wana manage mpira na wanaweza kusimamia wachezaji na maslahi ya klabu.
Yeah.
Ingekuwa kuna affiliation yoyote ya kiuongozi, ile Fountain Gate ambayo ilikuwa Singida Fountain Gate, huu mgogoro usingekuwepo.
Na ndio maana haijaguswa.
Imetokea kwa sababu kuna mabadiliko.
Na ndio maana Fountain Gate umeona, kwa sababu kwa maelezo ya Yanga itakiwa pia waruke na
Umeelewa?
Na Fountain
Fountain Gate.
Yes.
Gate.